Rudisha nyama hapa. Hiyo nyama ni ya mume wangu, rudisha. Rudisha. Wewe upoje wewe? Hizo nyama ni za mume wangu. Tena wewe mama wewe. Wewe jitie una kelele tu. Haya, chukua. Hiyo ndo ya kwako.
Nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani. Kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama. Lana, lana ya mama.
Wifi, na wewe umezidi.
Lana.
Yaani kufika na kufika tu kwenda kukimbilia minyama mikubwa kutafika kijiji ulikupouli. Acha kujiendekeza. Jambo wale wanasema mtu mzima dawa, mtu mzima wako kwa umezidi tena, utakuwa unga.
Tena huo ulo wako utakuponza. Na kwanza bataki mtu ambaye bado ale analialia ovyo. Yaani si upoje? Yaani unapenda mimi kunichefua wewe?
Umenishinda tabia. Tena umenishinda kabisa na uruka zako mbaya. Kufika na kufika tu kukimbilia mezani kuchukua minyama kama hiyo mikubwa mikubwa nini kujiendekeza huko. Ulo huo. Nyinyi ndio mnawekea sumu za panya nyinyi. Tule mka mwanangu we. Ha?
Mama. Mama. Nakula eh? Ayo. Mke wangu hata karibu.
Kula mama. Karibu mama.
Shangazi, shikamoo.
Baba hujambo mwanangu?
Salama, habari za hapa?
Safi, karibu.
Naona mnatengeneza maisha.
Umewahi baba.
Ndugu yangu hata karibu.
Chagua chako hiki mume wangu.
Sasa mbona hujanikaribisha?
Ah, njoo ule.
Nataka hichi. Eh?
Bwana mtoto kuja ule. Kula mama. Mboga hiyo.
Mama. Mama. Leo jiandae twende safari sawa. Kuna sehemu nataka twende. Nikununulie nguo sawa mamangu? Au nikununulie nini?
Au mama nikuongeze? Chukua mama.
Mpe. Huyo naye nani mpe. Mpe.
Atakula kwanza.
Ah, mpe. Usimuulize mke wangu.
Mume wangu kula kwanza, atakula yeye. Bado hajamaliza. Kula kwanza.
Amna, mpe. Mama, ah.
Natosha hivyo.
Zimemkifu, yani shanga zangu zimemkifu kaanzia kula jikoni. Ndio maana muona hivyo.
Ah, lakini angekula tu.
Yaani ukiona hivi mama yako mimi ndo namjua sasa mama yako nimekaa naye. Kazi ya jikoni akizikimkifu tu. Sio mlaji.
Eti mama.
Ah, basi shangazi chukua mboga basi.
Ah, baba hata usijali. Mimi kwa vile nachukua hiki. Mimi ndo baba.
Vipi ni mambo mengine? Mambo mengine vipi?
Safi.
Mimi nimeshiba.
Mama, kula bwana. Mimi sipendi unajua unavyokaa kaa hivyo.
Nimekunywa chai asubuhi nimeshiba.
Hamna mama kula, mimi sitaki bwana.
Nimeshiba mama.
Mume wangu sasa mama ndo anasemaje vile kashiba taa jala.
Nimeshiba.
Mama. Sasa
Kaa ule tu mwanangu, kaa ule nimeshiba baba.
mama.
Nimeshiba.
Tambua wewe ni mgonjwa mamangu.
Nimeshiba mwanangu.
Sasa umekula nini hapa mama?
Nimekula nimeshiba.
Wifi, kila unapobembelezwa bembelezeki, kaa ule.
Mama, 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 mama,
Mama.
Nimeshiba mwanangu, nimeshiba.
mama, hapana mama.
Nimeshiba kweli mwanangu.
Mama, please mama.
Nimeshiba baba.
Mama.
Nimekunywa chai asubuhi mwanangu, nimeshiba.
Basi kula kula kula.
Inatosha hii hapa pia imenishinda, nimeshiba. Nimeshiba kweli mwanangu, nisameheni. Sameheni mwanangu. Nimeshiba. Nimeshiba baba.
Mama.
Nimeshiba mwanangu, naomba nisamehe.
Mama.
Nimeshiba mwanangu,
Mama.
Basi kula nyama mama. Mama.
nimeshiba. Nitakula baadaye.
Mama, mama.
Niwekee mama jioni nitakula mwanangu.
Sasa mama, mimi mwenyewe nimeshiba hapa. Yaani unaacha kabisa kula.
Usifanye hivyo.
Sasa sisi wenyewe watoto wako
Nimeshiba. Nitakula jioni mwanangu.
Basi na mimi nitakula jioni.
tutakula kweli?
Usifanye hivyo.
Mme wangu.
Njoo ule mwanangu, njoo.
Mama, hem njoo basi ule.
Mimi ni mama yako, njoo ule. Nakuomba njoo ule mwanangu.
Sasa mimi nitakaje kula bila wewe kula?
Njoo ule, mimi nimeshiba asubuhi, nimekunywa chai mama kanikaangia mpaka mayai.
Okay, mimi mwenyewe nashukuru mama.
Mama.
Haya njoo.
Nashukuru si.
Kani afu yale maziwa leo nipa asubuhi ndio alifanya tumbo limejaa.
Mama mimi mwenyewe siwezi kama uwezi.
Nimekunywa chai ya maziwa.
Basi mama, kula kidogo.
Nimeshiba mwanangu. Kweli nimeshiba.
Wifi, watoto wanakubembeleza, kaa chini ule, kaa chini ule, unataka kubembelezwa vipi wifi yangu?
Nimeshiba wifi. Wewe mwenyewe umeona asubuhi mtoto katupa chai ya maziwa, mayai, nimeshiba.
Mama bwana, mimi sitaki bwana, kula.
Nimeshiba mama.
Kula basi. Kula hii.
Kama hataki mwacheni.
Nimeshiba kweli mama. Nimeshiba mama.
Mama,
Toka sasa
Nimeshiba
kula.
unataka kubembeleza kama mtoto mdogo.
mwanangu.
Kula basi hiki, kula hiki.
Nimeshiba.
Sasa mama, usipokuwa unakula unahisi utaponaje?
Nimeshiba mwanangu. Asubuhi nimekunywa chai ya maziwa, mkeo kanikaangia mayai matatu na mkate.
Una nini wewe? Yaani nashinda mpaka kuelewa. Una tatizo gani? Ukikaa unalia tu, ukikaa we mnyonge tu, unajikunyata kunyata. Una nini? Una kipi kinachokusumbua wewe mwanamke wewe? Hutaki kukisema wewe, kuta umekaa umejikunyatia kunyatia. Una tatizo gani? Au unataka kurudi Utete? Kama unataka kurudi Utete niambie. Kwani nauli ya Utete shilingi ngapi? Ili mimi nikupe we upande gari urudi kijijini. Naona ushamisi rafiki yako ile Amina Tindwa na Hadija Tindwa ndio umewakaa kwenye koo. Na wewe unataka kuwa mchawi, ishakuona wewe. Maana wale wenzio makonkodi. Na wewe je, utakuwaje?
Leo hii wewe ni wakuniuliza nauli ya kwenda Utete shilingi ngapi wewe? Eti sema nikupe. Una hela ya kunipa mimi wewe? Au ni hela unazopewa na mwanangu hapa unaficha ficha, unasema sema nikupe. Una kitu gani wewe? Mwenzangu na mimi tu wewe. Tunasubiri nauli za misaada.
Sema nikupe hiyo nauli upate kuondoka. Maana usijikae tu hapo hivi hivi sema nikupe. Wala usipatie sababu hapo.
Nikiondoka hapa, mguu wangu mguu wako, hubaki hapa, tunaondoka wote. Ungemjua Priva anakaa mjini kama sio mimi, nikwambia nipeleke mjini.
Wewe mwanamke wewe. Tena ishi hapo hapo. Mimi kwanza niende wapi? Nitatoka hapa niende wapi? Nitoke niende kijijini, nirudi tena Utete. Nani kasema? Mimi ndo baba wa Priva. Ukae ukijua hapa ng'oki mtu. Utaondoka wewe kijijini, mimi utaniacha hapa hapa. Wewe mwanamke unasemaje? Sikuelewi.
Nakuona siku hizi maana unavaa vigauni vya kushona. Na makanga manini yote umeshayatupa. Kisa uko mjini. Sasa nakwambia utaondoka.
Anyway. Sing'oki. Hapa sitoki habadani. Jino moja. Hapa jino moja. Siondoki. Utaotoka wewe, mimi utaniacha hapa hapa kwa mwanangu. Mimi ndo baba yake Priva nilobakia.
Hata kama we ni baba yake, ungekuwa huna mimi ungemzaa Priva wewe. Nasema tutaondoka wote, tulivyokuja na tutakavyoondoka. Sasa nitaona kama Priva huyo ulimzaa peke yako.
Sasa anasema hivi, mimi ndo baba, nitabaki kuwa baba. Wewe utabaki kuwa mama tu. Mimi ndo baba yake.
Atole kelele hapa, toa kelele zako hapa. Sikuelewi mimi.
Sinyamazi, nasema sinyamazi. Wewe mwanamke vipi? Mimi niondoke? Niondoke tena hapa? Wewe, nani kakwambia mimi nitoke hapa mjini niende kijijini? Siondoki hapa, siondoki. Jino moja. Wewe nishazoea kula vitu vizuri. Leo niende naye angalau kukoa meno. Kasema nani maneno hayo? Wewe mwanamke vipi umevurugwa? Achana na mimi.
Siende kwa watoto wako, kwani hujazaa?
We mwanamke, hivi unajua unanuka wewe? Umeoga kweli wewe? Na laya mfanyakazi, umemaliza kazi zako zote, unaenda unaoga, unakaa chini unatulia. Ila wewe sijui kwa yani jasho linanuka balaa. Mbona unajiendekeza we mama wewe? Mtu mzima ovyo.
Wewe mtoto wewe, naona sasa unanivunjia heshima. Usinitafute matatizo. Unasubutu kuniambia mimi sijaoga nanuka? Naona adabu zinashuka sasa eh? Nje na kujua mimi ni mfanyakazi. Jaribu kujua mimi ni nani kwako. Usifikiri haya unayonifanyia mimi nayafurahia. Iko siku nitayamwaga yote hadharani.
Okay mama mchafu, lakini kaoge, unanuka. Kwa hiyo ukinuka nisikwambie, unanuka, kaoge. Toka hapo.
Kweli Mswahili akipata mkungu ulia mbwata.
Toka hapo kaoge. Mtu unanuka usiambiwe wewe vipi wewe? Shangazi, hivi swala la kuondoka huyu mama imekuwaje?
Yaani shangazi yangu sikufichi. Kila nongo wanaoifanya huyu wifi yangu apate kung'oka. Hataki hata kusikia. Ila niachie mimi ngoma. Mimi ndo Mayosa. Ukisikia mwingine photocopy. Hii ngoma ya watu wazima sio ya watoto. Niachie mimi nicheze.
Swala la kutoondoka wifi yako linakukosesha vitu vingi sana.
Huyu atang'oka.
Yaani unajua sina amani na kilichonitokea leo pale. Yaani simpende, yani namchukia.
Hiyo imeisha. Kwa kitendo cha kunipeleka wewe Kariakoo, nikaenda kuangalia madude marefu yale, majumba kila majumba, kila aina ya vitu. Alafu leo anafanyaje? Asing'oke? Nani kasema maneno kama hayo? Yaani utete anarudi mchana kweupe. Mbuzi anatafuna majani. Atake ataenda, asitake ataenda. Shangazi upo? Niachie mimi ngoma nicheze.
Yaani hapa sina amani. Ukitaka niwe na amani mimi, naomba ufanye mpango aondoke.
Imeisha shangazi yangu.
Alafu unaonaje tukatumia dawa za mitishamba?
Yaani shangazi yangu hilo nalo neno uliongea. Nilikuwa ninafikiria ila nilikuwa najiuliza nitaanzaje kusema. Mezali umeamua kusema wewe shangazi yangu, haina shida. La msingi na sekondari. Huku mjini mimi simjui hata huyu mmoja. Tungekuwa kule Utete. Ai, kila machaka mimi nayajua. Ila mjini sipajui shangazi yangu. Kama onao. Haina shida. Lianzishe mimi nitalimaliza.
Sasa hilo niachie mimi. Kuna mtu nitamtafuta atanielekeza.
Mama, afya yako?
Naendelea vizuri.
Mama, mbona kama haupo sawa? Nini shida?
Naendelea vizuri.
Awe niambie mamangu kwa sababu nishakwambia. Yaani katika kitu ambacho nina deni nacho kubwa ni kutunza mama yangu. Sawa?
Siwezi kuwa sawa, nilikwambia nataka niende kijijini. Usitake nikuachie lana. Nipeleke kijijini.
Mama, si nikwambia kijijini utaenda. Nitakupeleka, sawa?
Naona siku zinazidi kwenda tu wala sipati jibu lolote.
Kuna kazi nilikuwa nafanya hivi karibuni, ndio nilikuwa nasubiria kwamba iishe afu ndio nikupeleke. Na vile vile mama, kijijini naona kama sio lazima sana kwa sababu mwanao nina maisha mazuri, nitakula na nani, nitafurahia na nani kama nisipofurahia na mzazi? Sababu katika elimu ya dunia kuna kitu ambacho nilichokuta nacho na kusema kwamba mtoto anapokuwa amepata, hata mama naye au baba au familia nzima imepata. Kwa hiyo endapo utakapoenda huko kijijini, unahisi mimi nitakula na nani, nitaishi na nani, nitafurahia na nani, au siku labda nikiumwa nani atanikanda kama sio mamangu mzazi. Kwa hiyo utaenda, lakini utaenda kusalimia kijijini kuweka mambo yako sawa, lakini sio kwenda kuishi kule.
Na vile vile nina mpango nikujengee nyumba mama yangu, sawa?
Kanijengee kule alikokufa baba yako. Siwezi kumkimbia mwenzangu nikaja nikakaa mjini. Nataka nirudi kijijini.
Mbona tatizo linazidi kuwa kubwa? Ina maana mama yangu ameshindwa kupasahau kweli kijijini? Nitafanya nini hapa? Na vipi nikiendelea kumng'ang'ania hapa, kweli haitamuathiri kama dokta alivyosema? Mwenyezi Mungu, mpe roho ya subira mama yangu, aweze kunivumilia japo hata kidogo, aweze kuyazoea maisha ya mjini. Sitaki mama yangu arudi kijijini.
Shangazi. Kwani sikuelewi shangazi yangu mtoto wa kaka yangu. Una tatizo gani?
Shangazi, hivi unapokuwa unaongea na mama ni kitu gani mnachokizungumza hasa maisha ya kuishi hapa na maisha ya kurudi kijijini?
Yaani mimi nikajua unazungumza kitu gani? Kumbe unazungumzia masuala ya mamako kuondoka kijijini. Kama anataka kuondoka si mwache aende. Mwache aende. Kashamisi kulisi kuangalia mazingira yake. Na lingine Nyetindwa anamwachia nani? Eh? Nyankenga atamwachia nani? Maana wale ndio mashoga zake wakubwa. Kama anataka kwenda mwache aende. Wewe usikae roho juu mwanangu, mimi si nipo. Kwani shida yako nini? Jamani, sasa mimi nimekosea nini? Eh? Nimemwambia ukweli, mwache aende. Eh? Shoga zake Nyankenga na Nyetindwa. Sasa kama anataka kuondoka mwache aende akawaone. Sikawa mimi si mashoga zake. Mimi nipo shangazi yake. Ana wasiwasi gani? Eti jamani, nimefanyaje tena hapa? Eh? Haya, atajua mwenyewe na huyo mama yake, maana kamng'ang'ania utafikiri ruba.
Masikini Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama, lana, lana ya mama.